Lakini la kwanza kule Urambo na Kaliua, umeme bado haujawa wa kutosheleza. Tuliwaahidi kuwekea kituo cha kudhibiti au kupeleka umeme, kupoza na kupokea na kupoza umeme, na sasa tatizo hilo Urambo na Kaliua limemalizika kabisa. Lakini katika hatua nyingine tunakwenda kuweka kituo cha kudhibiti mifumo ya usambazaji wa umeme kule Ziba kwenye wilaya ya Igunga, ili tutakapomaliza kupeleka umeme kwenye vitongoji, vituo viwili hivi vitakuwa vinadhibiti, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa huu. Ndugu zangu, tuliahidi kufanya upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Tabora. Upanuzi ule sasa umefikia asilimia 95 na kiwanja kinaendelea kutumika. Tabora kinakwenda kuwa na kiwanja kikubwa na kizuri cha kutua ndege kubwa zaidi. Ndugu zangu, pia kwenye sekta ya kilimo, na kuna maombi machache yamekuja hapa, tunakwenda kuweka mkazo. Kwanza tutaendelea na ruzuku zetu mpaka pale tutakapoona imetosha, lakini ruzuku zinaendelea. Mbolea, pembejeo, chanjo na mambo yote, ruzuku zinaendelea. Lakini tunakwenda kufanya maboresho ya minada, ujenzi wa majosho zaidi na kutoa chanjo zaidi. Kwa upande wa kilimo cha mazao, tunakwenda kuendelea na ujenzi na ukarabati wa skimu za kumwagilia ili wakulima waweze kuzalisha mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Ndugu zangu, kwenye maji, najua ndani ya mkoa huu wa Tabora tumefikia asilimia 67 au karibu 70, lakini kuna miradi mingi ambayo inaendelea kutekelezwa na itakapokamilika tunatarajia mji au mkoa wa Tabora uwe una maji ya kutosha na kwamba kila mwana Tabora ana maji ya kutosha. Nimesema ndani ya mkoa ni asilimia 67, lakini sio, ni Sikonge peke yake, wilaya Sikonge ndiyo ambayo iko kwenye asilimia 67. Sasa maeneo mengine tumefanya kazi nzuri. Sikonge iko asilimia 77, 67, lakini mradi unaotoa maji Ziwa Victoria na mradi wa miji 28 unakuja kumaliza dhiki ya maji ndani ya mkoa wote wa Tabora. Ndugu zangu, kuna miradi ya kitaifa ambayo inapita hapa Tabora. Kwa mfano, bomba la kusafirisha mafuta ghafi yatakayotoka Uganda kwenda Tanga. Mradi huu unapita kwenye wilaya za Nzega na Igunga, na mradi huu unakwenda kuzalisha ajira kwa vijana wetu watakaokuwa na sifa za kufanya kazi kwenye mradi ule. Lakini vile vile ujenzi wa reli ya kasi SGR ambao unatoka Makutupora kuja Tabora na Tabora kwenda Isaka. Mradi huu unapita maeneo ya Uyui, Tabora, Nzega, Urambo na Kaliua. Na kati ya maeneo haya kutakuwa na vituo ambao watu wanashuka na kupanda, na kwenye maeneo ya vituo kule kutakuja maendeleo mbalimbali, biashara zitakazowekwa na sekta binafsi, lakini pia maghala ya kuhifadhi bidhaa zitakazosafirishwa na reli hii. Kwa hiyo hiyo ni ajira na fursa za biashara ambazo tungeomba sana wananchi wa Tabora kutumia fursa hizo ili kukuza uchumi, kupata ajira na kuendeleza biashara.